Hola.
Kilele cha wiki ya mwananchi ya leo tarehe 29 mwezi wa 8 2021 ni siku ambayo ni siku yenye historia kubwa sana hasa kwa mashabiki wa timu ya Yanga na timu ya Yanga kwa ujumla na pia na wadau wa mpira nchini Tanzania. Kama unavyojua leo ni siku yao ambayo imekuwa imeandaliwa kwa muda mrefu sana na hii huwa inatokea mara moja tu kwa mwaka. Kwa hivyo ni tukio ambalo lina maana yake na ni tukio ambalo linasisimua mashabiki na wadau wa mpira nchini Tanzania na nje ya nchi. Kwa hivyo leo ni muhimu sana kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hii ni kilele cha wiki ya wananchi leo tarehe 29 kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Kama unavyoweza kuona video hapo, watu wanaingia uwanjani na hilo ni geti hapo, watu wamejaa kweli kweli, yani hapa watu wamejaa kweli kweli, na kila unapojaribu kucheki yani upati picha watu kwa kweli wana mapenzi makubwa sana na timu yao kama unavyotizama katika hii video. Kwa hiyo watu wanaingia uwanjani na watu ni wengi, ni wengi kweli kweli, na wanazidi kufurika. Tuko hapa toka asubuhi na watu ni wengi sana wanaingia uwanjani kama unavyoweza kuona. Awali baada ya shamla shamla kadhaa na ratiba zilizokuwepo ni kwamba timu ya Yanga Under 20 ilicheza pia mpira na iliweza kufungwa goli 2-2 katika video ambapo utaweza kuona hapo ambapo walicheza na waliweza kufungwa 2-2. Kwa hiyo ratiba zinaendelea kama kawaida. Kama unavyojua mgeni rasmi wa shughuli hii ni Koffi Olomide Papa. Huyu ni kutoka pale nchini Kongo, msanii mkubwa sana, msanii ambaye kwa kweli kama wewe ni mdau wa mziki au unapenda mziki wa rumba, basi sidhani kama unakuwa humjui Koffi Olomide. Hata wale ambao hawapendi mziki huo wanafikiri wanamuelewa bwana Koffi Olomide. Ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana duniani na Afrika kwa ujumla. Huyu ni Koffi Olomide ambaye atakuwa ni mgeni rasmi wa shughuli ya leo ya kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo ni swala la muda tu ambapo ataingia uwanjani na kuperform. Lakini pamoja na mengine ni kwamba Yanga pia watacheza mchezo na dhidi ya Zanaco ambapo wao watacheza mchezo huo baadaye saa 11 watacheza mchezo huo. Kwa hivyo ni swala la muda kusubiria kuona nini kitajiri, lakini watacheza mchezo wao Young Africa leo na itakuwa ni majira ya saa 11 ndipo wataweza kucheza mchezo huo. Huu ni mechi kati ya Young Africa na Zanaco, itakuwa majira ya saa 11 ndio mchezo huo ambapo utachezwa. Kwa hiyo ni swala la kusubiria tu hapa namna gani, lakini kama ulivyoweza kuona video ya mwanzo kwamba watu ni wengi kweli kweli maeneo haya, watu ni wengi kweli kweli. Kama picha pia unazoziona hizo hapo zinapopita ni kwamba watu ni wengi na watu wamefurika kweli, watu wamejitolea kuhakikisha kwamba wanasapoti timu yao kama picha nilivyoweza kukuonesha na video ya mwanzo ambayo ikionyesha wanaendelea kuingia mashabiki wa Young Africa, wengine wakiwa wamevaa jezi, wengine hawajavaa jezi, lakini pia wengine wakiwa wana bendera na wengine wakiwa wanaimba nyimbo kwamba kilele cha siku ya mwananchi. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, dimba la Benjamin Mkapa hapa uwanjani. Kwa hiyo ni shughuli kweli kweli, hii ni shughuli kweli kweli. Tutakuja kuletea live mchezo ambao utachezwa kati ya Yanga na Zanaco ambao utachezwa majira ya saa 11. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 11 kati ya Yanga na Zanaco kama nilivyokuambia hapo awali. Zanaco Football Club ndo watacheza nayo baadaye saa 11. Lakini sasa hivi kwanza ndo tukio hilo ambalo nimekuletea hapo likionyesha mashabiki wanavyoingia uwanjani tayari sasa kuhakikisha kwamba anakwenda kufuatilia kile kinachoendelea uwanjani hapo. Na pia kuna video nimekuwekea nyingine hapo, wachezaji wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi madogo madogo na hapa na pale kuhakikisha kwamba wanakaa sawa sasa kwa ajili ya mchezo wa baadaye, kwa sababu kama unavyojua Yanga imeweza kufanya usajili na usajili wa maana tu. Mmoja kati ya wachezaji ambaye amesajili ni mahiri sana huyu Makapo ambaye pia ashawahi kucheza ligi kuu ya Tanzania bara, na pia kuna mtu kama Mayele naye atacheza. Kwa hiyo na ni moja kati ya wachezaji mahiri ambao Yanga imeweza kuwasajili. Kwa hiyo wanataka kudhihirisha kama wao wanajua, na ni kweli hawajasajiliwa tu kimakosa katika klabu ya Yanga, wamesajiliwa kuhakikisha kwamba anakwenda kupambana, kwenda kuchukua makombe ikiwezekana yote, hata kombe la Afrika, klabu bingwa Afrika, yote yanawezekana. Ni namna tu mnavyojipanga na kuhakikisha kwamba mnakwenda kuchukua mataji. Kwa Ni shughuli kweli kweli, shughuli pevu. Hiyo ni shughuli kweli kweli leo. Kwa hiyo nikusubiria tu kuona nini kitajiri. Lakini Yanga Africa kama kawaida yao wamevaa jezi zao leo, na wengine wamevaa jezi zao za zamani, wengine wamevaa jezi mpya. Uzi ambao umetambulishwa tu juzi hapo Man City na msemaji wao Haji Manara ambaye alikuwa anasemea timu ya Simba, sasa yuko katika Yanga. Kwa hiyo wana jezi mpya na wengine jezi za zamani, lakini wote ukiangalia wamefanana kweli kweli, kwa sababu ukiangalia inapendeza, ni kijani tu. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kusubiria shughuli ianze, lakini shughuli bado zinaendelea kama kawaida. Shughuli bado zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo shughuli zinaendelea kama kawaida hapa katika uwanja Benjamin Mkapa. Tutakuletea matukio mengi zaidi kupitia hapa Real Media. Kwa hivyo wewe ni sehemu yako sahihi ili uweze kupata stori mbalimbali za Yanga leo na zinginezo, basi subscribe channel yako ya Real Media ili uweze kupata matukio mbalimbali. Kwa hiyo nakukumbusha tu unaposubscribe basi bonyeza alama ya kengele hapo ili kuweka notification yako on, ili kwa maana kwamba tunapokuwa tunaweka habari mpya basi moja kwa moja na wewe unapatiwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa. Kilele cha siku ya mwananchi leo tarehe 29, kilele cha siku ya mwananchi leo tarehe 29 kama unavyoweza kuona katika picha, kwa kweli tukio limefaana kweli kweli. Wao wanasema wana watu, wanasema sisi Yanga tuna watu. Ya, sisi Yanga tuna watu. Kilele cha wiki ya mwananchi hiyo leo. Kwa hiyo ni shughuli pevu kweli kweli, shughuli pevu. Hii ni shughuli pevu kweli kweli yani. Kwa hiyo kama umekosa basi hakikisha kwamba unatizama chaneli yako ya Real Media ili na wewe usiachwe nyuma sana. Mambo yanazidi kupendeza hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa hiyo. Lakini pia pamoja na hayo kuna tangazo ambalo limetoka. Yanga ametoa tangazo, amesema kwamba mashabiki wanaotokea Mbagala, Kurasini na Uhasibu tunaomba watumie geti namba B lililopo karibu na uwanja wa Indo na geti namba C ambalo unapita katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo hilo ni tangazo ambalo limetoka kwa klabu ya Yanga wenyewe. Ukienda kwenye peji yao utakutana nalo hilo tangazo ambalo wametoa watu wa Jangwani. Kwa hiyo wale watu ambao mnatokea maeneo ya Mbagala, Kurasini na Uhasibu, tafadhali mnatakiwa mpitie gate namba 2, gate namba B. Mpitie gate namba B iliyopo katika uwanja wa Indo na gate namba C. Kwa hiyo namba B na C katika uwanja wa Indo. Kwa hiyo mnatakiwa mpite huko. Kwa nini? Nafikiri ni kutokana na wingi wa watu ambao wanaingia. Kwa hiyo hawataki watu wapate usumbufu kuweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo inabidi mfuate taratibu hizo ambazo mmeambiwa na Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia watu kama wanatoka labda wanatoka sehemu tofauti na hizo ambazo zimetajwa, basi unaweza ukapita katika mageti mengine. Unaweza ukapita katika mageti mengine, sio lazima upite mageti hayo ambayo yameweza kutangazwa. Lakini kwa sasa wale ambao mnatoka huko, basi mnabidi mpite katika mageti hayo ambayo tumeambiwa. Grandi Mopao Mokonzi Koffi Olomide ametua Dar es Salaam tayari kukiwasha siku ya leo. Kwa hiyo jamaa tayari ameshatua nchini, ni kuhakikisha kwamba tukutane kwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kukiwasha. Kwa hiyo wameshafika sasa, Koffi Olomide ameshafika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Anapiga bonge la show hapo. Anapiga bonge la show. Asante sana, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Real Media, na pia kama nilivyokuambia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kutizama matukio mengine yanayoendelea. Kama unavyoona katika picha hapo, matukio yanaendelea kama kawaida. Matukio yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kama kawaida. Katika kushirikiana na Tanzania inakabiliana na ugonjwa wa Uviko 19, Young Africa Sport Club na washirika wanashirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inawatangazia wananchi kuelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi tarehe 21 wananchi 2021 2021 Jumapili ya tarehe 29 kuwa chanjo ya Uviko 19 uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 4 asubuhi mpaka jioni.
Tunahimiza wanachama, wapenzi na mashabiki wetu kuchukua tahadhari zote ikiwemo kupata chanjo ya uviko 19 kupambana na ugonjwa huu. Kwa hiyo pia mmeambiwa watu mkachanje huko.